Sasa nilisikia juzi ati DCI vile nimesema 500 million imeibiwa, anasema ati natakiwa nijibu. Sasa imetokea ya kwamba hiyo deal ya mafuta ilikuwa approved by National Security Advisory Committee. DCI anakaa kwa hiyo kamati, so yeye atachunguzwa na nani? Yeye mwenyewe ako kwa hiyo kamati, ndio walipitisha hii scandal ya mafuta. Tena tunauliza we DCI, eleza Wakenya kwa inventory pesa ngapi ilikuwa recovered kwa kila boma, na ueleze hiyo pesa iko wapi. Pana toa vitisho. Explain what we have asked you. How much was recovered from these suspects, each suspect, and is that money safe? Has it been recorded kwa inventory? Is it in the OB? Is it in your custody? Answer those questions. Don't threaten anybody. In any case, you sat in NSAC where it was approved. So unless you want to investigate yourselves, you must step aside. You cannot investigate that matter because you are part of the team that approved that scandal. Already Wandayi amesema 2.9 billion imepotea. Hii Kenya imeibiwa, hata hii Kenya iko na nguvu. Ile wizi iko kila siku. Every day wanaiba 3 billion. Hata hii Kenya ni nchi iko na nguvu ya kwamba haijaisha. So Bwana DCI, please, you sat in the committee that approved that deal. Before you issue threats to leaders, can you tell us who will investigate you because you sat in that committee? How can you investigate yourself? And again, we are asking you very valid questions. How much was recovered from the suspects? Was it recorded in the inventory? Is it recorded in the OB? Where is the exhibit? Can you confirm and assure the people of Kenya that the 500 million so recovered is safe? And what is happening? So tuache mambo ya vitisho. Tusaidie Kenya yetu, and all those public servants wamepewa nafasi ya kufanya kazi, mfanye ile kazi ambayo mmepewa.